الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل، له مقاليد السماوات والأرض. الله سبحانه وتعالى سما: الله خالق كل شيء. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeumba kila kitu, wa huwa ala kulli shay'in wakil, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mlinzi juu ya kila jambo. Lahu maqalidu samawati wal ard, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliye na funguo za mbingu na ardhi. ويقول الله تبارك وتعالى: هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. Allah subhanahu wa ta'ala sema yeye ndiye wa kwanza na ndiye wa mwisho na ndiye wa dhahiri na wasiri, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi wa kila jambo. Ibadallah, kila mmoja wetu afahamu uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala na afahamu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeumba mbingu na ardhi na akaumba majini na wanadamu, na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye mwenye kuupeleka huu ulimwengu. Na wale wenye kukanusha uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala wakadai kwamba hakuna Mungu, basi haya ni madai ya uongo. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameuliza swali ambalo kwamba hawezi kupata jibu. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqu as-samawati wal ard bal la yuqinun. Allah subhanahu wa ta'ala sema am khuliqu min ghairi shay'in, je, wameumba kutokana na hakuna kitu? Am humul khaliqun, ama wao wenyewe ndio wameumba nafsi zao. Am khalaqu samawati wal ard, ama wao ndio walioumba mbingu na ardhi. Bal la yuqinun, bali hawana yaqini juu ya jambo hilo. Ibadallah, kila mmoja wetu afahamu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muumba wa mbingu na ardhi, na hakuna aliyefikia uovu kama Firaun aliyedai uungu. Lakini pamoja na hivyo Allah subhanahu wa ta'ala athibitisha kuwa pamoja na kudai uungu wake Alifahamu ndani ya moyo wake uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala sema wajahadu biha wastayqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa fanzur kayfa kana aqibatu almufsidin. Allah subhanahu wa ta'ala sema kuhusiana na Firaun na watu wake, wajahadu biha, walikataa ile haki aliyokuja nayo Musa alayhi salam, wakaikataa. Wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum, lakini ndani ya nafsi zao na mioyo yao walifahamu kuwa ni haki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kipi kilipelekea wao kukataa ile haki aliyokuja nayo Musa alayhi salam? Dhulman wa uluwa, ni dhulma aliyokuwa nayo na kiburi alichokuwa nacho. Fanzur kaifa kana aqibatu almufsidin, tizama yalikuwaje marejeo ya wale waliokuwa wakifanya ufisadi katika huu ulimwengu. Ibadallah, Musa alayhi salam amwambia Firaun, laqad alimta ma anzala haulai illa rabbus samawati wal ardi basair wa inni la'adhunnuka ya fir'auna mathbura. Musa alayhi salam amwambia Firaun, laqad alimta, umejua kuwa haya niliyokuja nayo ya haki yametoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mlezi aliyeumba mbingu na ardhi. Wa inni la adhunnuka ya fir'auna mathbura, na mimi nadhani kwa wewe Firaun ni katika wale walioangamia. Ibadallah, kwa hiyo mwenye kukataa na kukanusha uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, haya ni madai ya uongo. Bali Allah subhanahu wa ta'ala akimuumba mwanadamu humuumba katika fitra, fitra ya Uislamu. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل مولود يولد على الفطرة فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. الحديث رواه البخاري ومسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kila mtoto akizaliwa huzaliwa katika fitra, na fitra inayokusudiwa hapa ni Uislamu. Kwa hiyo kila mtoto akizaliwa huwa amezaliwa katika Uislamu, lakini wazazi wake ndio wakamfanya mtoto kama yule akawa ni Myahudi ama ni Mnasara ama ni mwenye kuabudu moto, waliyadhu billah. Kwa hiyo mtoto akizaliwa huzaliwa katika Uislamu, ikawa atamfahamu Allah subhanahu wa ta'ala na kufahamu haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wazazi kama wale ndio kawa sababu kubwa ya mtoto kama yule kupotea kutokana na haki. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، ili uambiwe kwamba umemwamini Allah subhanahu wa ta'ala ni lazima uamini utendakazi wa Allah subhanahu wa ta'ala na majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake, na uamini kuwa ibada ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya ndio yanayoitwa vigawanyo vya tauhid, aqsamu tauhid thalatha, vigawanyo vya tauhid vitatu: tauhid ar-rububiyya wa tauhid al-uluhiyya wa tauhid al-asma was-sifat. Nini maana tauhid ar-rububiyya? Tauhid ar-rububiyya huwa ifradu Allah subhanahu wa ta'ala biaf'alihi, ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa matendo yake. Je, Allah subhanahu wa ta'ala ana matendo ama la? Naam, Allah subhanahu wa ta'ala ana matendo kama kufisha na kuhuisha na kuupeleka huu ulimwengu ni wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na tauhidi kama hii walikubali wasiokuwa Waislamu katika washirikina na wengineo. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaqulunna Allah. Ukiwauliza hao wasiokuwa Waislamu wenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, nani aliyeumba mbingu na ardhi? La yaqulunna Allah, watasema kuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini je, kule kukiri kwao na kukubali kwao kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeumba mbingu na ardhi iliwaingiza katika Uislamu? La wallah. Lakini chenye kumfanya mtu Muislamu ni kumpwekeshea Allah subhanahu wa ta'ala ibada, ambayo ni tauhidul uluhiyya, wa huwa ifradu Allah subhanahu wa ta'ala bi af'ali al-ibad, nao ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa matendo ya waja. Ikawa kwenye ibada zako utamkusudia Allah subhanahu wa ta'ala, kwenye swala, kwenye funga, kwenye haji na ibada nyinginezo kama khauf na kutarajia na kuchinja na kuweka nadhiri. Iwe ibada kama hizo utamkusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio tauhidul uluhiyya. Pia vile vile uamini tauhid ya majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake, tauhidul asma wa sifat, wa huwa ifradu Allah subhanahu wa ta'ala biasma'ihi wa sifatihi, nao ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yake na sifa zake. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha. Na Allah subhanahu wa ta'ala ana majina mazuri, basi muombeni Allah subhanahu wa ta'ala kupitia majina hayo. ويقول الله تبارك وتعالى ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. Allah subhanahu wa ta'ala asema hana mfano wake chochote, na yeye ni mwingi wa kusikia, mwingi wa kuona. Ibadallah, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala kuna athari nyingi ambazo kwamba huzipata mja kama huyu. Miongoni mwa athari kama hizo na fadhila kama hizo ni kuwa utapata utulivu hapa ulimwenguni na kesho akhira. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyibah walanajziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Allah subhanahu wa ta'ala sema, man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min, yoyote atakayefanya amali za khairi, man amila salihan min dhakarin au untha, sawa iwe ni mwanamume au mwanamke, wa huwa mu'min, kwa sharti iwe amemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, falanuhyiyannahu hayatan tayyibah, basi mja kama huyo tutampatia maisha mazuri, wala najziyannahum ajrahum biihsani ma kanu ya'malun, na Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa kwa ule wema aliokuwa akifanya hapa ulimwenguni. Pia Allah subhanahu wa ta'ala awapatia bishara wale wenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, wabashshiril ladhina amanu wa 'amilus salihat anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Allah subhanahu wa ta'ala asema, wabashirie, uwapatie bishara njema, wabashiri alladhina amanu wa amilu salihat, kwa sharti iwe wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya amali za khairi, anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, kwa malipo yao ni pepo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, pepo ambayo kwamba hupita chini yake mito mbalimbali. Pia Allah subhanahu wa ta'ala huwanyanyua daraja hapa ulimwenguni na kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah subhanahu wa ta'ala huwanyanyua wale walioamini miongoni mwenu, atawanyanyua hapa ulimwenguni na kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Walladhina utul ilma darajat, na wale walio na elimu basi Allah subhanahu wa ta'ala huwanyanyua daraja nyingi. Wallahu a'lam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk, wa barakallahu fikum.